Mikataba jamaa, mikataba jamaa. Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa, wengine wanatoa mkataba wanakunyima uhuru. Kisa upo chini yao, kila kitu wapange wao. Kisa upo chini yao, mabaya wakufanyie wao. Mikataba jamaa inakosesha amani. Mikataba jamaa unashindwa kuwa huru. Mikataba jamaa inakosesha amani.
Katika mizunguko zunguko yangu mke wangu nilipita mimi nikaenda kwa mtaalamu. Mke wangu, hapa inapaswa tuhame tu. Maana mizunguko yangu nilivyozunguka huko nikaangalia, nikafikiria, nikaona hata humu kwenye nyumba yetu kuna matatizo makubwa sana.
Yule ni chizi. Solifa. Siwezi kuacha thamani yangu, sawa?
Karibu sana kijana.
Nashukuru.
Naitwa Jacqueline.
Naitwa
Okay, nashukuru kufahamu. Mimi ndiye niliyekupigia simu. Ya karibu sana na naomba tu nitoe kwamba yani mimi ndo nilimtuma Zubeda aje awatafute nyinyi. Kwa hiyo kwa sababu umekuja umenitia moyo. Mko wangapi kwanza?
Maximum katika group yetu tuko zaidi ya 10.
Okay.
Na vijana wenzangu wote wako shupavu, wana uwezo wa kufanya kazi kwa uhakika.
Nashukuru sana. Natafuta vijana ambao ni wachapakazi, waaminifu. Nataka muwe timu yangu.
Asante sana.
Nahitaji watu waaminifu wenye kujitambua, na vile vile mimi nitaboresha, nitafanya kazi kisasa zaidi. Nitatumia silaha za moto.
Sawa sawa.
Ni hatari sana, nahitaji umakini hali ya juu. Sio, unanielewa?
Ondoa shaka kabisa.
Ya kikubwa ni uaminifu na kufuata kile ambacho unaagizwa na bosi wako.
Naitwa Pendo John, ni mwanasheria wa kujitegemea. Karibu.
Nashukuru. Na mimi naitwa Zaituni Rashidi. Ukitaka jina lingine naitwa Mama Mariamu.
Sasa karibu mama.
Haya, asante. Nashukuru kufika hapa. Mimi nimefika kufuata wewe mheshimiwa. Nina matatizo kidogo nyumbani kwangu. Sisi nyumbani kwetu, mimi ni mtoto wa kwanza na akazaliwa kakaangu ambaye ni mdogo wangu. Katika maisha yetu wazazi wetu walikuwa wanaishi shamba.
Kakaangu akawa na wazo la kutaka warudi huku mjini. Katika maisha yao, kakaangu akaamua kununua kiwanja. Aliponunua kiwanja pakawa na ujenzi. Ikawa yeye ananunua mifuko ya simenti, mimi labda nanunua dirisha. Yaani ikawa ni mchango.
Kwa hiyo mnachangiana.
Ehe. Kwa hiyo katika mchango ule mpaka nyumba imeisha, wazazi wamekaa pale. Basi nyumba ikajengeka, ikafikia hatima wazazi wakawa nakaa. Na ile hati ya nyumba akaandikwa baba yangu. Wameishi, wale wazazi wakafariki. Katika kukaa katika kikao cha familia nikachaguliwa mimi ndio wa kuishi pale. Nimeishi karibuni hapa hapa, akatokea akaniambia, dada, nataka kwenye nyumba hii wewe uame, nataka kuuza nyumba yangu. Nikamwambia kaka, hii nyumba haiuzwi. Akasema haiwezekani, lazima iuze. Nikasema a, hii nyumba haiuzwi. Lakini bado yeye anasema anataka kuuza. Sasa ukiangalia mimi nina watoto.
Angalia.
Nitaenda nao wapi? Kwa kweli naomba unisaidie.
Kwa hiyo unaishi wapi?
Mimi naishi Mchikichini.
Chikichini. Pole sana mama.
Nashukuru kwa kweli na nishapoa.
Una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wawili.
Wakati kakako anakuja kudai hiyo nyumba anataka kuuza, ulishawahi kukaa kwenye vikao?
Tulikaa kikao cha familia.
Mshakaa. Pale mahakamani kuna fomu namba 4. Umechukua hiyo fomu?
Nimepewa.
Umepewa fomu? Vizuri. Basi mimi nitakusaidia mama.
Kwa kweli nitashukuru.
Mimi nitakusaidia, shaka ondoa. Baada umefika hapa kwa Pendo, nitakusaidia.
Kwa kweli na yeye nitashukuru.
Yaani hilo shaka ondoa. Madam una watoto, una familia hapa, yaani huyo kwanza anataka leta mambo ya dhulma. Na kutoka pale kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa.
Itakuwa haiuzwi.
Yaani nitakusimamia mwanzo mwisho.
Bwana nashukuru.
Tunafuata akili moja.
Oi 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 oi.
Wamba.
Niambie babu.
What's good?
Kama kawa.
Niaje? Eh bwana, nyewe mkitokeaga maeneo haya najua tu kuna maisha. Na hamwezi mkatokea bila hicho kitu.
Kama kaka kuona.
Hichi ndo kijiwe chetu.
Amtokea hivi hivi.
Siku ya rusho.
Oa, tembeza sigara mwanangu. Poa. Oa wanangu, sikilizeni. Yeah. Kuna mchongo. Mnakumbuka kuna kipindi fulani hivi tulienda kufanya mishemishe hapo katikati hapo. Sasa yule mtu alikuwa anatufuatilia sisi muda mrefu sana. Anataka kufanya dili na sisi. Sean. Kwa nimeleta hapa mchele huu hapa ninaumwaga hadharani, na maana kama una kucha zako wewe palua unapoweza. Lakini dili ya hela. Na siwezi nikaongea sana kwa sababu kuna mwenzangu hapa anaweza akaelezea jinsi the sister ikoje, issue ikoje na nini na nini, mradi tuweze kupiga mpunga au vipi?
Baridi.
Yaani issue yote ni kwamba yaani issue ilikuwa kuna sister. Kwa sister katutunuku. Ushaelewa? Hasa kitu cha kututunuku sisi tukaona nyewe so fresh wanetu mkae kizembe. Afu sister ana mawe. Sister ana hela. Ila ana issue. Ushaelewa?
Kwa tunaenda kukaba, sio?
Ah, yeye ndo anagawa hela mkabe tena.
Ah, ndo bosi.
Ila chuma.
Chuma?
Eh.
Hebu nyewe sikilizeni. Twende mbele na turudi nyuma. Mambo ya kutumia chuma hapa sisi tukaje tukafia jela.
Oya wewe kausha basi. Wewe mchoyo. Oya sikiza. Oya dogo, unajua nimeshakukataza tabia zako. Wewe unaiga akili za mama yako, sawa? Yaani akili za mama yako za dadako zote umezibeba wewe.
Brother sikia basi sawa, tusipandishiane kibwegebwege hapo juu.
Huu mchongo sasa.
Mimi mwenyewe nunda vile vile, unajua.
Kausha.
Usione nimetuliza majini yangu nataka kunipandisha juu.
Okay, sikilizeni. Sawa. Sio swala la kulumbana hapa. Ushaona? Hapa tuhitajiki kulumbana. Ushaona? Yaani issue ule bi mkubwa anatumia money. Anamwaga hela.
Hiyo ndo maneno sasa.
Ushaona? Kwa hiyo issue kusema kwamba si chuma, si kushika chuma, sijafundishwa kuhusu chuma, hilo swala ondoa kwanza. Kuna mtu special yupo ametulia, yupo kule. Na maana kama unahitaji kutumia chuma nini anakuelekeza na una uwezo kutumia hivyo vitu kama kawaida.
Hiyo limeisha.
Wewe utawala mwana.
Yaani limeisha.
Sasa sikia.
Hamna noma.
Yaani hapo limeisha, ni fresh kabisa.
Mimi sina maneno mengi wanangu.
Au sio?
Mimi naamsha zangu.
Pamoja.
Ngoja tucheze.
Pamoja.
Poa poa.
Poa. Poa poa kubwa.
Haina no. Hera sasa.
Sasa una mboela.
Bi mkubwa akifanya ngwe kala 5,000. Ngwe.
Hii sungula masungula yasiyozaa.
Oh, ulizani ya moto kumbe chai. Leo yamekukuta maneno yanakutoka. Hivi unahangaika bwana wewe.
Lakini tutafika.
Hey. Oh,
Sababu haiwezekani Mungu hata vinani vitabu vya Biblia, vitabu vya Mungu, Kurani, Biblia, vyote vinasema nendeni mkaijaze dunia.
Hey! Eti tukaijaze dunia. Haya. Mimi nimeshindwa kujaza dunia, wewe jaza gunia.
Ndio basi. Haya bwana. Tutafika.
Ndio nini sasa kunimwagia maji?
Nini? Mimi sina.
Yaani wewe vyote tukakuwa tunaviongea hapa imekuwa na imekuwa mpaka unanimwagia maji. Muone mwanaume mbaya.
Bwana wewe mimi nishakwambia vile nishakuchoka. Uondoke hapa.
Jamani mwanaume.
Uondoke aje mtu anayeweza kufyatua.
Sitaki wote tumekuja vitu tumevikuta kwa taarifa yako hapa. Yaani uniambii chochote. Eti kufyatua mawe tofali lione.
Sikia, mimi nishakumwagia, nisema unasemaje?
Nasemaje?
Wewe unaamua nini?
Nasemaje na mwagia? Nione. Mwanaume mbaya kweli.
Kwanza leo nataka uniambie. Chuo umemaliza. Geukia kunavyoongea na wewe si unanigeuzia shingo.
Lakini mama, kwani
Mimi unaniambia lakini mama mimi
Sasa mama, kwa elimu yangu hii mimi nilofikia kweli nikaajiriwe jamani. Mimi sitaki kubanwa bwana.
Walioajiriwa wana nini?
Wao ndio mikakati yao, wamepanga waajiriwe. Mimi nataka nijiajiri.
Hivi huoni ndugu zako jinsi walivyo? Eh? Yaani wewe kutwa miziki, sijui nini, najuta. Yaani ni mwanangu lakini najuta.
Unajuta nini sasa?
Wewe na dada yako nani ana elimu kubwa?
Si kila mtu anasoma na kila alichokiwaza kwenye akili yake.
Sangote. Naam. MJ hapa. Malaba. Kulikoni wenzetu mpaka sasa hivi mpo kitandani?
Kupumzika.
Kazini leo mwendi?
Sasa mama, sisi kazi ya kazi gani? Sisi tumeamua kuacha kazi. Hatuoni umuhimu wa kazi.
Isitoshe mama, tumefanya kazi kwa ndani ya miezi 3 hatujalipwa mshahara wote. Kazi zenyewe ni ngumu. Sasa kazi hiyo kweli ni kazi. Sio mama, tu tuiache tufanye shughuli zingine.
Hivi nyie
Mikataba jamaa. Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa. Wengine wanatoa mkataba wanakunyima uhuru.
Kazi kirahisi rahisi. Alafu miezi 3 hamjalipwa na mmeacha kazi.
Mama, maskini siku zote anaga haki. Angekuwa na haki maskini, si pesa zetu mbona tungelipwa?
Wewe unaijua haki wewe? Ungekuwa unaijua haki ungeenda kudai pesa zako. Mimi mama yenu ndio ninayejua haki zenu nyinyi, na jasho lenu nyinyi lazima litapatikana. Sasa naomba mkajiandae mnipeleke mara moja kwa huyo mwajiri wenu.
Mama, mbona unataka kujipa pressure za bure? Mwajiri wetu ameamua kutudhulumu pesa.
Achana naye, pesa zitatafutwa.
Mmetumia jasho lenu na nyie ni watoto wangu, mimi nimewazaa mimi. Naomba mnisikilize, mkajiandae tuondoke sasa hivi asubuhi. Tena msinichanganye.
Mama naye mama, sasa unataka kujipa pressure za bure? Tumeshadhulumiwa pesa, tutatafuta tu zingine.
Pressure? Nyie mnajua mimi nimehangaika vipi na nyinyi?
Ah.
Nyie ndo nawategemea, mnanilisha, mnanivesha, naishi kwa ajili yenu, afu mnaacha kazi. Mimi siwaelewi chochote. Naomba mkajiandae asubuhi, mnipeleke kwa mwajiri wenu, mmenielewa? Naomba mchangamke, twende.
Punguze jazba bana.
Mnaachaje kazi kirahisi rahisi nyie?
Taratibu hadi majirani pia wasikie. Ah.
Watasikia, mimi ndo ninajua umuhimu wenu nyie.
Mama wewe.
Naomba muende.
Mimi siendi.
Mwengo, uliniambia umesomea taaluma gani?
Procurement.
Sasa Mwengo, kuna hii moja ambaye nilimpa tatu akuletee. Mbona hujaisaini?
Samahani, wala sikuiona.
Yeah, hujasaini. Hujasaini. Sasa kwa CV hizi kazi umepata.
Kweli?
Katika watu ambao walikuwa wanahitaji bosi wangu, naamini wewe ndio mmoja wao. Hongera sana.
Siamini. Asante.
Hongera sana. Na kile kiasi cha pesa ambacho nilikwambia uje nacho kwa vizuri. Mimi tumemaliza kila kitu.
Kwa hiyo unajua mfanyabiashara kufanya biashara yake lazima aangalie na maslahi kidogo. Kwa hiyo watu wapendelea sana bidhaa za China.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Kwa nini tusichukue bidhaa kutoka Italy? Kwa sababu kule bidhaa zake naona kidogo zina ubora, sio sawa na bidhaa za China.
Wow. Hilo ni wazo zuri nalo pia. Ni wazo zuri na inabidi tujaribu kulifikisha katika meza kuu na tuweze kulijadili. Endapo kama litapita basi itakuwa vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Na hii ni plastic.
Hapana, hii ni holi so plastic. Waga tupende kutumia sana plastic kutokana inakuwa ni nzuri ila haina ubora sana kama bidhaa za holi.
Okay. Nimekuelewa. Na mimi nitakuwepo hapa Karakana kwa ajili ya kushauriana na mafundi ili kuleta ushindani.
Shoga yangu, ama kaka zako hapo, maana sija nikajiachia hapa nikapigwa ngumi la jicho. Achana na watu na stori zetu. Mama naye yuko wapi?
Bi mkubwa utamuweza. Tutashinda na mwana yeye katika mlango wa mbele, tukiwa mlango wa nyuma, tunakutana kati.
Mie naye amupoe. Nilikuwa na danga jipya leo, nikasema nikusubiri pale pale kijiweni kwetu.
Nilikuona pale mtoto wa kike.
Upe story kamili. Usiku wa jana kuamkia leo, shoga yangu nimekuotea ndoto mbaya. Hey. Shoga, nimeota umebebwa kwenye jeneza unaenda kuzikwa.
Sasa ndio ndoto mbaya. Bibi yangu aliniambia mtu akikuotea hivyo sasa, kama mtu unaolewa bwana, unakaribia kuolewa. Kupata mume.
Shoga yangu nilipata hofu, mara nikawaza isije shoga yangu kama majirani washakuchapa.
Bwana, unaanza habari zako. Usifikirie bwana mambo kama hayo. Sasa mimi Rukia nitaanzaje kufa kwa mfano? Mtoto bado nawaka mbichi, ndio kwanza dunia naianza. Hapa nilipo nitakufaje?
Shoga yangu, shoga usiseme hivyo. Shoga, Mungu na binadamu na.
Sasa na shoga yangu anaweza kunitibua. Yaani hapo anaweza kuyatibua mambo yasiyotibuka.
Shoga sikutibui. Shoga sikutibu, tunaongea na ushaanza.
Ila ni nini?
Tena mimi nishachoka. Ngoja nikapumzike maana show yenyewe leo. Kabambe. Nikuache shoga na umekasirika hayo tu siku mwema.
Haya basi poa.
Karibu mzee.
Asante. Karibu sana.
Asante. Jisikia. Haya.
Karibu.
Asante. Asante.
Shikamoo.
Jambo. Habari za hapa?
Kwema.
Ndio.
Karibu baba.
Haya, asante.
Za kazi?
Za kazi salama.
Mbona leo umekuja ghafla?
Kuna matatizo kidogo.
Ndio.
Kuna afande mmoja anaitwa Afande James. Ameamua kunifuatilia sana kuhusu masuala yetu. Kwa hivyo nilichohitaji msaada wako, ulinzi.
Yes. Mimi naona bora hii kazi nikuachie. Unaelewa? Naomba umfuatilizie huyo mtu tujue tutafanyaje. Sawa?
Labda mama, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kawaida yangu siku zote ni kuziba palipokuwa na nyufa. Na vile vile sina kawaida ya kinyonga kubadilika kutoka na hali ya majani. Hivyo ondoa shaka. Kazi sana.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa hilo. Kwa msaada huo ambao nitaupata wa ulinzi.
Ondoa woga baba. Umeelewa? Hapo umefika sehemu yake. Sawa?
Sawa.
Karibu sana. Mimi niko ndani mara. Haya, karibu.
Haya mzee.
Nashukuru sana kwa kuniambia, ila nitafanya yule nitamkomesha. Yaani anafanya kunizunguka, afu ni rafiki yangu wa karibu sana, inawezekana nifanyie kitu kama hicho. Sijakipenda. Shoga yangu yupo nini? Karibu. Nimebaki huko bwana, Njia mbovu hapa maeneo.
Nakuja.
Jamani, nitakuja msalimie mama. Kwa bye. Haya.
Hivi mama, kitu gani kinachoendelea humu ndani?
Wewe umeona nini mwanangu?
Yaani mimi usiku sio mtu wa kulala, ni ule mtu wa kuota mauzauza. Mara nione simba, mara niwe nakimbizwa, mara paka, mbwa mwitu, yaani vile vitu vya ajabu ajabu unavyovijua wewe duniani, mimi ndo ninavyoviona usiku. Silali.
Hapo hapo ndugu yangu. Juzi nimefunga mlango, nimefunga madirisha. Sijui yule mtu hata alikotokea ni wapi. Hata simjui. Mweusi, mfupi, kavaa kani kidogo.
Mikataba mikataba jamaa. Mikataba mikataba jamaa. Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba.
Mambo gani ya kuzibana mdomo haya?
Afadhali umefika baba. Hamna kitu mume wangu. Hamna. Ongea. Yaani hii nyumba si umejenga juu ya makaburi, si kwenye nini? Mauzauza ya Yesu humu ndani kabisa.
Mwanangu. Maneno sio kuniuliza mimi. Ya kumuuliza mama yenu. Na maana mama yenu anajua kila kitu.
Baba. Mama mwenyewe ameshindwa kutuambia kama ulivyoona hapa kamziba mdogo wangu mdogo. Kwa hiyo tuambie, kwani hii nyumba imejengwa na nani?
Nimejenga mimi na mama yenu. Lakini mama yenu yeye anajua kila kitu.
Sasa kinachoendelea hapa ni kitu gani?
Ndio maana muulizeni mama yenu atakuelezea.
Hatuelewi. Jibu gani hilo sasa?
Sijui. Maana baba tumemuuliza katoka. Mama naye katoka. Sasa ndio jibu gani hilo kutoka sasa?
Karibu tena.
Asante. Mzee wangu, mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna jambo linanisumbua.
Shida gani?
Nimekuwa nikipata matatizo na hali fulani imekuwa ikijitokeza katika mwili wangu ambao sielewi. Na hii hali imeanza kujitokeza tangu kuna watu ambao nimeungana nao.
Muungana nao muda mrefu sana?
Ndiyo, ni muda.
Nafikiri mpenzi kuja kwangu.
Ndiyo.
Na sijui kuna alama yote aliyokupa wewe?
Ndiyo, walinipatia karata.
Umeelewa?
Unaweza ukaishi bila amani kisa mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisa mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa. Wengine wanatoa mkataba wanakunyima uhuru. Kisa upo chini yao, kila kitu wapange wao. Kisa upo chini yao, mabaya wakufanyie wao. Mikataba jama inakosesha amani. Mikataba jama, unashindwa kuwa huru.